Mchungaji ulisikia akisema juzi tumetolewa komiti wiki ambayo iliyopita. Na sisi sio wale waoga. Niliuliza speaker, ni sawa tutatoka kwa kamati na mumesema tutoke. Lakini courtesy demands tutoe kisheria. Usitutoe asubuhi. Usitumie nguvu. Because Martin Luther King Jr. said that the arc of the moral universe might be long, but it tilts towards justice. Uruke juu, uende chini, kando, kando, mwishowe haki itasimama dakika ya mwisho. And it might not be too long. Hizi vitu ambazo mnafanya kupitia kifua, kupitia kuvuruga, because you are just able to get numbers, you want to get the deputy president out, you want to get his allies out of office. Hatukuwa tunalazimisha kukaa kwa hizo kamati. Lakini courtesy demands tutoeni kisheria. Niandikie barua, accord me a hearing by the standing orders, bas. Na mimi sikuwa na shida. Hata hiyo kamati ilikuwa imenichokesha sana. Nimepewa ingine mzuri inaitwa broadcasting. Sasa broadcasting mimi nitakuwa nawapea habari, nawaambia SHA haifanyika. Nawaambia pia abduction Kitengela imekuwa mi. Imagine hiyo ndio kazi nimepewa kisheria. Sasa mimi na Gakuya ndio watu ya kutangaza vile dunia inaendelea. Sio ni kazi mzuri? Na mtu anaitwa Koimburi, huyu ndiye alisema Koimburi si mnajua eh? Huyu hakuna kitu hawezi sema.